Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mama Tunu Pinda ni mkulima na mdau mkubwa sana wa amani. Mkutano wetu wa leo unahusisha viongozi wa mbalimbali wa dini kutoka madhehebu mbalimbali kuhusiana na swala la amani. Tunaamini kabisa kwamba viongozi hawa wa kiroho wana mchango mkubwa sana katika kudumisha amani ya nchi, kwa sababu waamini ndio wanao. Lakini ukiacha hivyo, kiongozi wa kidini anapoongea na waamini wake wanamsikiliza kwa karibu zaidi kuliko hata kiongozi wa kisiasa, kwa sababu ya imani ile walionayo wananchi kwa kiongozi wao au kwa dini yao. Kwa hiyo ndio maana leo hii tumekutana hapa nao katika kuwaomba na kuwasisitiza kwamba wao ni wadau namba moja katika masuala ya amani, kwa sababu hata wale wahalifu ni waamini wao. Yani hata panapofanyika masuala ya wizi, ujambazi na uvunjifu wote wa amani, wanaofanya hivyo ni waamini ambao wako katika ibada zao. Lakini pia wao wana nafasi kubwa sana ya kiimani, kwa sababu wana kazi kwanza kuiombea nchi na kuwaombea viongozi ili mambo yetu yaende sawa, kwa sisi ambao tunaamini Mungu, kwamba bila kumuomba Mungu mambo yako hayaendi vizuri. Kwa hiyo wana hiyo kazi na hilo jukumu. Lakini pia wana hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba wanatuweka sawa, watusisitizie amani kuanzia ngazi ya familia, kwa sababu familia inapoanza kuwa na amani, basi ujue utatengeneza jamii yenye amani na hatimaye utatengeneza taifa lenye kuthamini amani. Lakini amani hii inaanza kwako wewe binafsi, alafu inatoka sasa kwa ajili wewe mwenyewe. Ukiwa na amani utaweza na ukithamini amani ya mwingine, basi hata uvunjifu wa amani unakuwa sio rahisi. Kwa hiyo ndio maana leo tumekutana ili tuweze kuongea na kuona kwamba viongozi wa kidini wanahusikaje katika masuala ya amani katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuzitambua asasi hizi, lakini na mara kwa mara amekuwa akiwaita viongozi wa dini anapokuwa na jambo, anaongea nao na anashauriana nao. Kwa hiyo hii nayo inaonyesha kwamba hata viongozi wetu wanawatambua kwamba wao ni muhimu sana. Tukija kwenye swala la sensa ambalo liko mbele yetu, tarehe 23 nchi yetu itakuwa ina zoezi la kuhesabu watu pamoja na makazi yao. Kwa hiyo jamani, mimi kama mama, sio kama mama, mimi ni mama. Kwa hiyo natambua umuhimu wa sensa. Hata unapopanga bajeti yako katika nyumbani kwako, katika familia yako, lazima uende na idadi ya watu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi, lakini pia tutoe ushirikiano kwa wale makarani watakaokuwa wanapita pale kwa ajili ya kuchukua zile taarifa. Wajibu yale maswali vizuri, na kama hajaelewa aulize mpaka aweze kuelewa na kulijibu kwa ufasaha. Lakini kwa upande wa makarani nao wanatakiwa wawe nao wenye uvumilivu, maana watakuta watu wengine lugha zitagongana na nini, lakini wao wawe wavumilivu kwa sababu wanaifanya hii kazi kwa mustakabali wa nchi yetu. Tutakapojulikana idadi, na safari hii ni nzuri zaidi kwa sababu inataka kujua walemavu au wale wenzetu wahitaji maalum wangapi na watoto wangapi, wazee wangapi. Kwa hiyo katika kupanga mipango, nchi inaweza ikapanga vizuri kwa sababu itakuwa inajua kwamba tuna wahitaji wangapi, tuna wazee wangapi, tuna vijana wangapi na kina mama wangapi. Kwa hiyo tufanye nini sasa ili kuweza kuwafikia hawa wananchi kwa maendeleo yao. Kwa hiyo kwenye swala la sensa, naomba wote na nyinyi mlioko hapa mwende mkajitokeze siku hiyo kwa ajili ya kuhesabiwa.
La mwisho kabisa, umezungumza viongozi wa kidini wana mchango mkubwa katika amani. Je, kwenye zoezi la sensa unawaambia nini?
Kwenye zoezi la sensa nao pia, kama nilivyosema awali kwamba kiongozi wa kiroho anapoongea na muumini wake, ujumbe unafika na unapokelewa kwa sababu hata ya ile imani yake ya kidini. Kwa hiyo Hili nalo kwa kweli ni muhimu sana kwao wakalishika, na hata humo ndani nimeeleza kwamba jamani, ili nyinyi muisaidie serikali, kwa sababu kazi yao pia ni kuisaidia serikali. Mambo yakienda vizuri kule, na wao pia mambo yao yanaenda vizuri. Kwa hiyo viongozi wa kiroho nao wana jukumu kubwa sana ili kuhakikisha kwamba kupitia ibada zetu tunazofanya, na wananchi pia wawasisitize na kuwahimiza kushiriki katika zoezi la sensa na makazi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.